Swala lingine, swala la fomu. Juzi tumechukua fomu. Tumechukua fomu baada ya kuwa tumechukua fomu kwa mujibu wa kalenda yetu, na mimi nikasema acha niwahi kabisa kuchukua fomu ili tuendelee na mambo mengine. Mapema asubuhi ya tarehe 28 nilichukua fomu, lakini nimebahatika pia kuirejesha fomu. Wakati nakwenda kuchukua fomu nilikutana na barua hii hapa, kitu ambacho mimi sijawahi kukiona, kwa sababu mimi kama mwanachama, utaratibu wa michango ndani ya chama changu ni wajibu wangu, kwa sababu nina mahaba ya chama changu, na ili chama kiweze kwenda ni lazima niwajibike katika michango lakini pia ni lazima niwajibike katika ada za kikanuni, lakini pia ni lazima niwajibike katika ada na michango ya kikatiba, lakini nina wajibu wa kutoa michango ya hiari. Kwa kuwa mimi nimegombea ndani ya jimbo na mimi ni mwanachama mzawa wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Meatu, licha ya kwamba tupo kwenye michakato ya uchaguzi, nimekuwa na wajibu wa kukichangia chama changu pale ninapoona pana uhitaji wa jambo gani. Sifumbii macho. Kuna wakati ni bora nijinyime kunywa maji, ni bora nijinyime kwa jambo lisilokuwa na ulazima kwa muda huo, nikichangie chama changu. Kuna wakati inapita sehemu unakutana na katibu wa wilaya, katibu wa kata pengine anaomba rimu, wana ziara, ni lazima tuwachangie, ni lazima nichangie. Na risiti ninazo za michango yangu, ninazo risiti zote. Tangazo limetolewa na katibu mkuu juu ya gharama za kuchukulia fomu, za kuchangia kuchukulia fomu. Nafasi ya ubunge ilikuwa ni shilingi 500,000, tangazo halali. Nafasi za madiwani ni shilingi 50,000. Ndugu zangu wanahabari na Watanzania na viongozi wote mnaonisikiliza, Meatu madiwani jana, na ushahidi ninao wa message za malipo, wamechukua fomu kwa zaidi ya 150,000. Message ninazo, mkitaka nitawaonyesha ndugu zangu wanahabari. Lakini mimi mwenyewe nikapata barua inayonitaka kwamba kabla ya kurejesha fomu niwe nimeshachangia 500,000 nyingine kwa ajili ya ziara ya Mheshimiwa Rais. Hii hapa. Mimi nikajiuliza tumefika huko. Lakini namshukuru sana katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi, na nikupongeze sana ndugu yangu, nikupongeze sana Mheshimiwa Balozi Emmanuel John Nchimbi pamoja na waandamizi wako wote. Tangazo mmelitoa la uhalali juu ya haya mambo yanayotendeka. Sasa huyu ndugu yetu anaomba fedha, tutoe tena fedha. Yaani maana yake fomu ya ubunge tuichukue kwa shilingi 1,000,000. Hichi kitu nikaona nacho pia naomba mkitazame. Tuna katibu wa namna gani? Katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Meatu ndugu Manyonyi. Mimi sielewi lengo lake ni nini, kwa sababu misingi ya chama chetu cha Mapinduzi, misingi iliyoanzishwa na waasisi wetu ndani ya Chama cha Mapinduzi, si kwa kumkandamiza mtiania au mgombea. Ile falsafa ya kwamba Watanzania sisi sote ni ndugu. Sasa kwa mazingira hayo, mimi tu niseme neno moja kwamba nina imani na chama changu na bado nina nguvu kubwa ya kukitumikia chama changu, iwe mvua iwe usiku. Kuna vijana wengi wamejitokeza kutia nia. Mimi namshukuru sana kaka yangu mwenyekiti wangu wa chama cha mwenyekiti wangu wa jumuiya ya vijana taifa, kaka yangu Comrade Kawaida, Mohamed Kawaida, anaendelea kuhamasisha pamoja na wasaidizi wake, waendelea kuhamasisha vijana tujitokeze kuchukua fomu kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Sasa mwenyekiti, mimi naomba nikuombe, tunajitokeza vijana tunapigwa mikwala huku, simama na sisi tusaidie. Kusacrifice mimi mwenye miaka 40 kasoro leo, kusacrifice kijana kama mimi kujitosa kwenye nafasi za namna hii kama ubunge. Mimi nimeomba nafasi ya ubunge, si jambo dogo. Nakutana na vishindo kama hivi. Nimekwenda kata kadhaa, kata ya Mwamanimba, nimekwenda kata ya Bukundi, kata kuna kata ya Mwangudo, kata ya Mwangudo, watu vijana wako pale, tena vijana wa kike wanaomba Wanaingia kwenye vinyang'anyiro vya kuomba nafasi za udiwani viti maalum, lakini anakwenda mtu mmoja pale anampiga biti, wewe ole wako uchukue fomu. Yaani fomu nawekewa vitisho, nawekewa vigingi, nawekewa mambo mengi, mara fomu yangu itachanwa. Leo mimi nimerejesha fomu. Na hili niliweke wazi kabisa, na ninaomba ndugu zangu wa Tanzania wenzangu na hasa wana Meatu mniunge mkono.
Kutoa maelekezo na taarifa kwa umma kwa watendaji wa kata, watendaji wa wilaya, watendaji kwenye wadi, watendaji katika mikoa wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake zote tatu, Umoja wa Vijana, UWT na wazazi, kwamba katika uchukuaji wa fomu katika zoezi lililoanza leo asubuhi, yapo maeneo tumepata malalamiko ya watu kutozwa fedha nyingi kuliko kile kiasi kilichopangwa. Wote tunatambua kwamba kwa nafasi ya udiwani kiasi cha kuchangia kuchukua fomu ni shilingi 50,000, na kwa nafasi ya ubunge iwe wa jimbo iwe viti maalum ni shilingi 500,000. Yapo maeneo machache tumepata taarifa ya watu kuongezewa kiasi cha fedha kama gharama za kuchukua fomu. Naomba niseme yafuatayo. Chama cha Mapinduzi kimeweka utaratibu wa kiasi cha shilingi 50,000 kuchukua fomu ya udiwani, wa kiasi cha shilingi 500,000 kwa kuchukua fomu ya ubunge. Ni matarajio yetu kiasi hiki kisiongezwe na mtendaji yoyote wa chama wa ngazi yoyote na jumuiya za chama anayehusika na utoaji wa fomu kuwalazimisha watu kutoa kiwango tofauti na kile kilichoidhinishwa na vikao vya chama. Natoa taarifa hii, kama kuna mwanachama alienda akachukua fomu badala ya kulipa shilingi 50,000 kwa nafasi ya udiwani akaongezewa kiasi cha fedha tofauti na 50,000, la kwanza mwanachama huyo arejeshewe fedha yake mara moja. Hivyo hivyo kwa nafasi ya ubunge, kama kuna mwanachama amekwenda kuchukua fomu ya ubunge wa viti maalum wa jimbo na viti maalum katika umoja wa kina mama, akaambiwa kuna michango mingine zaidi ya 500,000, fedha hizo zirejeshwe mara moja. Natoa taarifa hii kwa watendaji wote wanaohusika na utoaji wa fomu, wasiwatoze wanachama wanaochukua fomu za udiwani na ubunge kiasi cha fedha ambacho kimeidhinishwa. Kama kuna katibu atabainika amechukua fomu, amechukua fedha zaidi ya kiasi ambacho kimeelezwa, basi hatua kali zitachukuliwa kwa mtendaji huyo. Hii ni kwa watendaji wote wa chama na jumuiya zote za chama. Msichukue fedha zaidi ya kiasi kilichoidhinishwa kwa kisingizio cha michango. Huu ni mchakato wa awali. Wanachama hawa wanachukua fomu, mwamko ni mkubwa, lakini la pili wanahitaji mchujo ili watakaporejeshwa waingie katika kinyang'anyiro kile cha kwenda kupigiwa kura. Kwa hiyo tusitumie nafasi hii kwenda kuwaambia viwango tofauti na vilivyoidhinishwa kwa kisingizio kwamba kuimarisha shughuli za jumuiya.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu Wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.